Mzunguko katika ombwe. Nani mwingine anaweza kujaribu? Naam. Uliangalia eh? Sema ukweli bwana. Kabisa. Kweli kweli kweli. Haya, toa jibu eh? Bure kabisa. Mama yangu. Nani mwingine ajaribu? Ndio. Simama tu. Uwazi wa kitu. Makofi. Njoo uchukue zawadi yako. Vacuum. Ombwe. Vacuum. Mpigeni makofi sana bwana. Mbona mnakaa kama mnaona gere? Alafu ukienda uvae, sawa? Mnasikia kawivu eh? Mnaona gere eh? Sawa sawa. Haya, taarifa ndio. Pigeni makofi kwa ujasiri. Sitatumia zaidi ya dakika 10 kuelezea mambo haya, tutakuwa tunamaliza muda si mrefu kwa kweli. Ndio. Taarifa. Hata uko darasa ngapi vile? 8 mpaka form 2. Ndio itakuwa imeisha. Pigeni makofi. Haya. Nani wa mwisho tumalize? Eh? Malengo ambayo itafuatiliwa kwa hadithi. Hiyo ndio taarifa. Na habari zenye kuzitangazwa mbashara. Wewe misamiati nayo. Ndio. Habari ndio hadithi yenyewe. Bwana anaweza kukupa alama, sio kwamba ati umepata kila kitu. Anakupa alama kwa nidhamu na ujasiri wako. Au vipi eh? Pigeni makofi, shika basi bwana. Shika. Smile. Au vipi? Asante sana. Tunapenda wanafunzi wa tukio lililotokea muda au kipindi ambacho si kirefu. Brief. Ndio maana huwezi kukuta taarifa za hivi punde, unakuta habari za hivi punde, breaking news. Hauwezi kukuta taarifa. Taarifa ni maelezo ya tukio ambalo si la hivi punde. Kwenye gazeti la Kiswahili kuna makala mbalimbali. Hayo makala mbalimbali yanafafanua au kutoa maelezo mbalimbali ya vitu, tasnia au matukio. Hizo ndio taarifa. Ndio katika lugha ya uandishi yanaitwa makala. Mtajua mko hapa kwa lengo hilo. Kwa hivyo kwenye gazeti hili ukurasa wa 7 kila siku pana maswali ya masomo mbalimbali, na kwenye gazeti hili la siku ya Jumanne palikuwa na maswali ya somo la Kiingereza. Hivi Kiingereza ni somo gani kwa Kiswahili? Kiingereza. Tukisema Kiingereza ni Kiswahili. Kiingereza ni nini kwa Kizungu? English eh? Kweli? Una hakika Kiingereza ni English na Kizungu?